Mazingira ukiyaruhusu yakakuzungumzisha, mazingira yana sauti, man of God.
Yes.
Mazingira yanaongea. Nikwambie mazingira yanavyoongea. Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura ya 12. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo mazingira yanaweza kuongea. Matendo ya Mitume ile sura ya 12 na ule mstari wa anzia mstari wa 10.
Kitabu cha Matendo.
Sorry, Soma mstari wa 6.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 6. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili.
Twende taratibu. Alikuwa analala katikati ya askari Endelea.
wawili. Amefungwa minyororo miwili.
Okay.
Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Ndio.
Mstari wa 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo, kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Twende taratibu. Stori hii ya Mtume Petro katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Petro alikuwa amefungwa gerezani.
Naam.
Wakati kanisa linaanza kupitia mateso, Herode anawatesa mitume, anawaua na kuwachinjilia mbali. Petro akakamatwa akatiwa gerezani. Nataka nikuonyeshe nafasi ya sauti ya mazingira inavyoweza kumhubiria mtu. Man of God, mazingira yanaongea.
Yes.
Unaweza ukafika mahala mazingira yakakataa kabisa kwamba hapa utoboi, kwamba hapa upati, kwamba hapa uendi. Yaani kitakachofanya kazi ni imani ulionayo.
Bas.
Lakini mazingira yote yanakataa. Kuna mtu yuko hapa anapitia, kesho tunaanza kliniki ya watu wenye vita binafsi. Kuna watu wana vita kwenye kazi. Kuna watu wana vita kwenye biashara zao.
Yes.
Kuna watu wana vita kwenye ajira ulizonazo. Yaani kuna mtu anatafutwa ili afukuzwe kazi. Wiki inayoanza kesho kuna mtu anakaliwa kikao ili aondolewe kwenye nafasi alionayo.
Okay.
Anapigwa vita. Kwa hiyo kazini anaweza kuona mazingira yote yanasapoti kwamba kazi hiyo imekwisha. Mazingira yote yanaongea kwamba unafukuzwa kazi. Pengine umekosea kitu au kuna uhalifu umetokea au kuna kitu kimepotea ofisini. Mazingira yanasema lazima ufukuzwe. Mimi nakwambia uliye hapa, kama unaisikia sauti hii na mazingira na kuhubiria kwamba lazima ufukuzwe kazi, hautafukuzwa katika jina la Yesu.
Amen.
Unaona hapa Petro amekamatwa, ametiwa gerezani. Mazingira yamemwonyesha Petro hapa hutoki, ndio umeshafika. Alichokifanya Petro ni nini? Alivua nguo, akavua viatu, akalala.
Piga usingizi.
Yaani maana yake tayari nimeshafika gerezani, sina pa kwenda. Kwa nini? Anaona mazingira yaruhusu kutoka. Kumbuka amefungwa, yuko chini ya vikosi vinne vya askari wanne wanne. Angalia pale juu, nataka nikuonyeshe namna ambavyo mazingira yanaweza kukutisha kabisa.
Okay.
Matendo hiyo 12 ule mstari wa cheki na mimi pamoja mstari wa 3.
Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 3.
Okay.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro.
Akamshika na Petro.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani. Akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne. Wamlinde. Akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Unaona hilo neno? Kwamba Petro amekamatwa, ametiwa gerezani. Akawekwa chini ya vikosi vinne vya askari wanne wanne. Maana yake ni nini? Petro amekamatwa, ametupwa gerezani. Baada ya kutupwa gerezani Petro, askari 16. Unajuaje 16? Vikosi vinne vya askari wanne wanne.
Wanne wanne.
Yaani kama askari polisi wanne, magereza wanne, Field Force wanne, mgambo wanne, TPDF wanne. Askari 16 wanamlinda Petro. Hakuna namna hapo Petro atatoka. Ndio maana mazingira yakamwonyesha Petro hapa utoboi. Petro hapa utoboi. Na ndio maana Petro akaamua kuvua nguo, akavua na viatu. Unajuaje kama alivua? Malaika alimwambia, vaa viatu vyako unifuate. Kwa nini avae? Kwa sababu alivua.
Alivua. Yes.
Kwa nini alivua? Mazingira. Ameshatiwa gerezani, mazingira yamemwambia Petro ndio ameshafika. Vua viatu upumzike. Kwa hiyo Petro akaamua kusaula kila kitu apumzike, ndo kashafika. Kati ya watu ambao ninawapenda sana ni Paulo na Sila. Paulo ni kati ya mitume ambao hajawahi kuangalia mazingira.
Paulo amepita mazingira magumu, lakini mazingira hayajawahi kuivunja ndoto alionayo. Maono ambayo Mungu amempa Paulo hayajawahi kuzuiliwa. Nikuonyeshe maono fulani kwa habari ya Makedonia.
Amen. Amen.
Cheki andiko hili Makedonia, uone mambo haya. Paulo mimi nampenda sana kwa sababu kwangu ni kama mtu wa mfano. Kwangu ni kama mtu wa mfano. Uone maono ambayo Mungu alimuonyesha Paulo kwenye Matendo sura ya 16. Mungu alimuonyesha Paulo maono ya kwenda kwenye Makedonia kufanya kazi ya Injili. Lakini alipatwa na makubwa, lakini bado sauti ya mazingira haijamzuia. Kuna mtu yuko hapa ana ndoto za kuwa milionea. Kuna mtu yuko hapa ana ndoto za kuwa mke bora kwenye familia. Kuna mtu yuko hapa ana ndoto za kuwa na PhD. Kuna mtu yuko hapa ana ndoto za kufanya biashara East Africa, sio tu Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote. Kuna mtu yuko hapa ni mfanyakazi ameajiriwa, lakini kuna mahala ameanza kioski chake, kuna mahala ameanza ofisi ili mletee mapato zaidi. Yaani ana ndoto fulani. Mimi nakwambia kama una ndoto ulionayo, mazingira yoyote sikuzuie. Mazingira ya kukosa mkopo, mazingira ya kutapeliwa, mazingira ya kudhulumiwa yasikuzuie. Mazingira ya kufilisika yasikuzuie. Ukifilisika, tafuta namna ya kuinuka tena, usonge mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.